Mliohudhuria kwenye kikao kitukufu hiki ambacho anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nababaika kidogo, nashindwa nianzie wapi, kwa sababu hadhara hii tukufu kabisa imepakata watu wazito, watu wa Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala rasihi tunaye kiongozi wetu, mlezi wetu Alhabib Sheikh Maulid bin Salim wa Kidebe, na tangu tumeanza safari naye tarehe mpaka nimepotelewa na tarehe, sijui tarehe ngapi ilikuwa. Alhamdulillah, mpaka leo yupo kwenye hii mizunguko, anazunguka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mahali na kila nyanja tofauti tofauti. Yeye ndio ana haki zaidi kusema kwenye hii hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tuko naye hapa mwalimu wetu Ustadh Khalid, na leo alikuwa na mambo makubwa kule kwenye madrasa yake, na alhamdulillah tumehudhuria na tumepata baraka za kule. Lakini pia pasina kumsahau ndugu yetu aliyekaa kushotoni kwa Sheikh Maulid bin Salim wa Kidebe, naye pia natambua uwepo wake, na yeye pia na haki zaidi ya kusema kwenye hii hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sikwambii wazee
Tumsalie Mtume
ambao wao leo kwa sababu ya baridi wamekuja kabisa na shuka zao. Yote hayo ni mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia pasina kuwasahau wanafunzi wenzangu ambao wameonyesha nidhamu ya hali ya juu tangu mwanzo mpaka hivi sasa. Hatujamwambia hata mmoja upande huu kaeni, sijui fanyeni nini, wachana na wale waliozunguka kule nyuma walikuwa wanapita, lakini sote tumetulia kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kwa kutekeleza amri yake, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wabtaghu ilayhi alwasilata. Sisi hapa tulikuwa tukitekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukitaka wasila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia maneno ya wanazuoni waliotuwekea samaa, ambao wao ndio walikuwa walezi wa nyoyo zetu, ni watu waliomfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni watu waliomfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao wao nyoyo.
Ponye maradhi yetu kupitia samaa. Wenyewe wanasema samaa ni nini? Ni dawa. Lakini sasa ni dawa kwa nani? Kwa mtu asiyekuwa na shaka. Wapo watu sio kwamba hawajui samaa ni nini, kwa sababu ya shaka zao tu. Katunkiru lainu dhawa ash-shamsi min ramad wa tunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min sakar. Ikiwa mtu anaumwa, huwa lile kano lake, mdomo wake ukakanusha utamu wa vitu. Sasa sisi wazima hatuwezi kumfuata, hawezi akatuambia maji hayana utamu na sisi kweli turidhie maji hayana nini, hayana utamu. Mtu kama huyo sisi hatuwezi kumfuata, isipokuwa sisi tutawafuata hao waliomfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa maneno ya Imam Shafi asema hivi: mata qaumun wa ma matat makarimuhum, au wa ma matat fadailuhum, wa asha qaumun wa hum baina nnasi amwat. Kuna kazi sana hapo. Asema kuna watu qad mata qaumun, kuna watu wamekufa, lakini hayakufa mazuri yao, hazijafa fadhila zao. Lakini pia kuna watu wanaishi, lakini wao katika jamii ni kama vile wafu, kana kwamba hawako kwenye mgongo huu wa ardhi. Bimaana wujuduhum wa adamuhum sawa, kupatikana kwao kukosekana kwao ni sawa sawa, hakuna tofauti. Mwenyezi Mungu asitujalie hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie hata tukiondoka katika hii ardhi yake, kwenye mgongo wa ardhi yake, basi sisi tuhesabike katika jamii kana kwamba tupo. Asitujalie Mwenyezi Mungu tunatembea kwenye mgongo wa ardhi, lakini sisi hatupo. Mwenyezi Mungu asitujalie hivyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kwa baraka ya samaa hii. Wa alkamalu lillah wa hadha.